Waandishi wa habari, kwa jina naitwa Shabani Omari Matwebe, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Wanahabari wa Mitandao ya Kijamii Tanzania. Nimewaita hapa leo kwa jambo moja kuu ambalo tunategemea kulifanya siku ya Jumatatu. Jumatatu tuna tukio kubwa sana ambalo tunakwenda kujadili mapinduzi makubwa ya habari kupitia mitandao ya kijamii. Kama mnavyojua kwamba habari sasa nyingi ambazo zinafika kwa wananchi, 80% kama sio 90% zinapitia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo sisi kama JUMIKITA tumeona kuna sababu ya kuandaa kongamano kubwa ambalo litakayojumuisha waandishi wa habari wote wa digital platform pamoja na wadau wengine ambao ndani yake kuna serikali, kuna taasisi, wadau wa kawaida, lakini tutajumuika na wanafunzi wa vyuo vikuu wanayesomea tasnia ya habari. Ukumbi wa mkutano huo utakuwepo maktaba University of Dar es Salaam. Na iko wazi kwamba dunia sasa imehama. Kifanyike sasa kama tunakubali na serikali inakubali kuona kwamba digital platform sasa hivi ni nyenzo sahihi ya kufikisha taarifa kwenye jamii. Basi kama inakubali hilo, uwepo wake waziri mkuu tutatamani pia na yeye atapata nafasi ya kusikiliza maoni yetu na kutoa maoni ya serikali namna gani tunaweza tukaenda nao mbele kufanya kazi. Hii ni vita. Nataka niwaambie, digital platform haijawahi kupata heshima kama heshima ambayo tunaenda kuitengeneza kesho kutwa hapa. Kwa nataka niwaarifu kwamba watu wote ambao tumeamua kujiajiri, digital kama ni sehemu yetu ya kujitega uchumi, digital kama sehemu yetu ya kujipatia riziki, lazima tuwepo pale. Kutakuwa na muda wa kusikiliza changamoto, kutakuwa na muda wa kujadili fursa, lakini tutaona way forward, nini kifanyike. Mbele yetu iko serikali, nyuma tuko sisi wadau. Lazima tuseme yanayotusibu. Kwa hiyo tusikose, tuje wa kutosha, tujadili, tuone mustakabali wetu. Jumatatu tunakwenda kuchimba msingi, msingi ambao utaenda kutengeneza base. Hili jukwaa litakuwa jukwaa pekee ambalo ikiwezekana kupitia mkutano wa Jumatatu ndio iwe jukwaa pekee la serikali inapotaka kutoa taarifa kufikisha kwa umma. Sisi ndio tuwe namba moja. Tuwe namba moja kwenye kuitwa na tuwe namba moja kwenye kusikilizwa, kwa sababu ukweli usiopingika kwamba sisi ndio tuliorahisisha habari kutoka kuhangaika kuja kiganjani. Habari zetu tunazipata kokote zilipo. Kwa hiyo lazima tutambue thamani yetu. Thamani yetu sisi leo kufikisha habari kwenye jamii, tumewarahisishia walaji wa taarifa, tumewarahisishia serikali kufikisha taarifa kwa wananchi wao, tumerahisisha mabenki, tumerahisisha taasisi mbalimbali kufikisha taarifa kwa wateja wao. Kwa hiyo tutegemee kuona tumealika mabenki yatakuwepo na taasisi mbalimbali zitakuwepo. Tutawaambia ukweli kwamba digital platform haikimbiliki, mabadiliko hayakimbiwi, yapo na lazima tuyakubali. Nataka tuishawishi serikali ione sasa njia ya kufikisha ujumbe na namna ya kufanya kazi na digital platform. Lazima tutengeneze huo msingi. Kwa hiyo mimi sina mengi, nimewaita hapa leo kufikisha huo ujumbe kwamba tuna tukio kubwa la mapinduzi makubwa ya habari ya mtandaoni ambayo inafanyika Jumatatu pale ukumbi wa University of Dar es Salaam, maktaba mpya. Mgeni rasmi atakuwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa. Lakini pia tutatumia jukwaa hilo hilo kuadhimisha miaka 3 ya chama chetu cha JUMIKITA. Ndio maana tumealika watu wote waje wajue tulikotoka, tulipo sasa na tunawaza nini kwenda mbele. Baada ya kusema hayo, asanteni kwa kunisikiliza. Alika wenzetu wote kutoka mikoani. Kuna wanachama zaidi ya 100, social media 100 zitatoka nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Lakini Dar es Salaam tuko zaidi ya 150 kama sio 200. Kwa hiyo sisi kama social media tu tutakuwa zaidi ya 300 pale ndani. Na tunasema wote tuhudhurie kwa sababu haitakiwi mtoto kumtuma mtu dukani. Kila mtu aje aone namna tunavyowaza, tunafikiria pamoja ili tuende pamoja. Kwa hiyo sisi kama social media tutakuwa zaidi ya media 300 pale ndani. Na pia lazima niseme huo mkutano utarushwa live na media zote ambazo tunazimiliki sisi wana mitandao ya kijamii. Lakini kwenye mkutano huu nimewataja wanafunzi wa vyuo vikuu. Sisi kama jumuiya tunashirikiana na taasisi ya shirikisho la wanafunzi wa vyuo vikuu Tanzania. Kwa hiyo tutakuwa pia na wanafunzi wa vyuo vikuu wasiopungua 500. Kwa hiyo jumla ule mkutano utakuwa una memba wasiopungua 800 ambao watakuwa wamejaza ukumbi, ikiwezekana wengine watasimama. Hilo ndio kusudio letu.
Kuhusiana na maadili na kupitia jukwaa hili kuweza kuwa na
Sawa. Kuhusu maadili, kupitia mkutano huu pia, kwa sababu mgeni rasmi atakuwepo, tutakuwa na package zaidi ya tatu. Package ya kwanza, tutakuwa na sehemu ya mafunzo, building capacity, kujengeana uwezo wenyewe kwa wenyewe. Wako watu tumewaalika, matrainer wazuri, watatoa elimu namna gani tunaweza tukajiongezea thamani katika namna kitu ambacho tunachokifanya. La pili, tutafundishana namna ya kuripoti habari. Najua wengi wetu wengine hatujasomea habari, ni citizen journalism. Kwa hiyo pia kutakuwa na kipengele cha kujengeana uwezo wa kuripoti habari kwa ajili ya kuhimiza uzalendo. Ya tatu ni yale ambayo nimesema, sisi tulipoanza, changamoto zetu, fursa na tunaendaje mbele. Alika wenzetu wote kutoka mikoani. Kuna wanachama zaidi ya 100, social media 100 zitatoka nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Lakini Dar es Salaam tuko zaidi ya 150 kama sio 200. Kwa hiyo sisi kama social media tu tutakuwa zaidi ya 300 pale ndani. Na tunasema wote tuhudhurie kwa sababu haitakiwi mtoto kumtuma mtu dukani. Kila mtu aje aone namna tunavyowaza, tunafikiria pamoja ili tuende pamoja. Kwa hiyo sisi kama social media tutakuwa zaidi ya media 300 pale ndani. Na pia lazima niseme huo mkutano utarushwa live na media zote ambazo tunazimiliki sisi wana mitandao ya kijamii. Lakini kwenye mkutano huu nimewataja wanafunzi wa vyuo vikuu. Sisi kama jumuiya tunashirikiana na taasisi ya shirikisho la wanafunzi wa vyuo vikuu Tanzania. Kwa hiyo tutakuwa pia na wanafunzi wa vyuo vikuu wasiopungua 500. Kwa hiyo jumla ule mkutano utakuwa una memba wasiopungua 800 ambao watakuwa wamejaza ukumbi, ikiwezekana wengine watasimama. Hilo ndio kusudio letu.
kuhusiana na maadili na kupitia jukwaa hili kuweza kuwa na.
Sawa. Kuhusu maadili, kupitia mkutano huu pia, kwa sababu mgeni rasmi atakuwepo, tutakuwa na package zaidi ya tatu. Package ya kwanza, tutakuwa na sehemu ya mafunzo, building capacity, kujengeana uwezo wenyewe kwa wenyewe. Wako watu tumewaalika, matrainer wazuri, watatoa elimu namna gani tunaweza tukajiongezea thamani katika namna kitu ambacho tunachokifanya. La pili, tutafundishana namna ya kuripoti habari. Najua wengi wetu wengine hatujasomea habari, ni citizen journalism. Kwa hiyo pia kutakuwa na kipengele cha kujengeana uwezo wa kuripoti habari kwa ajili ya kuhimiza uzalendo. Ya tatu ni yale ambayo nimesema, sisi tulipoanza, changamoto zetu, fursa na tunaendaje mbele.